Ngoja nikwambie kitu. Watu wengi waga wajui kwa nini tunatoa sadaka. Tazama katika ibada za aina zote duniani, ziwe ni ibada za kipagani au ibada za Kikristo, ibada za miungu, hakuna ibada iliyokamilika bila sadaka. Hakuna ibada iliyokamilika bila nini? Sadaka huwaga ni ishara ya utambuzi wa watu walio katika mwili kutambua ya kwamba wamekuwa mbele za miungu au Mungu ambaye hayuko katika mwili. Na ndio maana hata wapagani wana sadaka zao, tena za kwao huwaga ni kubwa. Sijui kama kuna yeyote kati yenu alishawahi kumtolea Mungu mbuzi au kondoo au ng'ombe. Lakini kwa waulize wenzenu wanaotoa sadaka kwa miungu, wanatoa mbuzi, wanatoa kuku, wanatoa kondoo, wanatoa ng'ombe. Lakini kwa Mungu mnakuja na tuhela tu ajabu ajabu yani. Chenchi ndio mnakuja nazo kwa nani? Kwa Mungu. Na wengine bila aibu, Jumapili ndio siku ya kutafuta chenchi ya nini? Ya sadaka. Sadaka inaitwa nini? Chenchi. Sio, unanielewa? Hiyo ni aibu. Watu wanatoa kwa shetani ng'ombe, wengine wanatoa mpaka watu wenzao. Simekuwa mkisikia sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la kupotea kwa watoto. Mnafikiri wanapelekwa wapi? Yes. Watu wako tayari kuriski maisha aibe mtoto wa mtu mwingine ili wakatoe huko, sababu vinahitajika huko. Wewe Jumapili unatafuta change. Na hii shida ni nini? Ni kwamba mnamwabudu Mungu msiyefanya nini? Msiyemjua. Kwa hiyo hamjui hata ukubwa wa jambo mnalofanya. Haujui hata ukubwa wake. Ni nini thamani yake. Mungu alionyesha thamani yako katika uhai wake. Yaani thamani yako mbele za Mungu ni sawasawa na nini? Na uhai wake. Unanielewa sasa? Cheki, hata kuna mtu wala anifuatilii wala hataelewi niko nasema nini. Thamani yako, maandiko yanasema tumenunuliwa wote kwa nini? Yes, kwa thamani ya nini? Ya damu ya nani? Wewe ulishamwaga damu gani kwa ajili ya Yesu? Sio, unanielewa sasa? Kwa tunapokuambia toa sadaka, usione uoga hatusisitizi, hatuweki vikorombwezo vingi ukachukulia poa. Tunataka ufanye kwa moyo wako, kwa dhati ya moyo wako, kwa utashi ulio nao. Kwa sababu wewe huyo huyo ambaye unakuja hapa na chenchi zako hizo za kutoka sokoni, siku ukienda kwa waganga utatoa kuku, utatoa mbuzi, utatoa ng'ombe, utatoa kondoo, si ndio? Sio? Itikeni tu ndio ukweli huo. Sasa kwani vipi bwana? Itikeni tu ndio ukweli. Mnatoa na mmeshatoa na wengine mtatoa tena. Tunajua. Alafu Mungu aliyeumba huyo anayempelekea kondoo na mbuzi, aliyeumba kuku zote, aliyeumba ng'ombe zote na kondoo na vitu vyote, eti unaleta change ya kutoka wapi? Sokoni. That is a shame. Hiyo ni aibu. Na hii yote ni kwa sababu hamumjui Mungu mnayefanya nini? Mnayemwabudu. Hamjui ukuu wake, hamjui kumpa heshima Mungu. Kumpa Mungu heshima sio kuja umependeza kanisani. Umependeza kwa faida yako, sio kwa faida ya nani? Sio kwa faida ya Mungu. Na umeuvika mwili ambao wala hauwezi kukushukuru, na siku ukiamua kufa hautokutaarifu. Na mwisho wa siku wanadamu wataukamata na kwenda kuutupa kwenye shimo. Hawa hamjui kama vile tunavyozika wale kutupa miili kwenye shimo ili isitusumbue na harufu. Si unanielewa? Watu hapa mmevika miili yenu thamani kubwa. Thamani kubwa sana kwa miili yenu. Lakini I'm telling you, sijasema msivae vizuri. Sijasema msio na vitu vizuri. Lakini mnampa pia Mungu thamani gani? Tunaelewana? Usichukulie sadaka poa. Sadaka sio kitu poa wala sio kipindi tu. Kama ni kipindi kimefika sasa tukatoe, kila mtu aanze kutafuta chenchi alikoziweka. No. Miaka ile tunakuwa sisi, ikifika wakati wa sadaka palikuwa panachafuka eneo la sadaka. Nakuta mabata, kuku, mbuzi zimewekwa pale.
Lakini na zaidi ya miaka sijaona kitu kama hicho. Kuta magunia mahindi, madebe ya maharage yamejaa, watu walikuwa wanatoa, na kwa miungu wanafanya hivyo. Mwe mmeenda mavijijini huko mkaangalia watu ambao wanaabudu miungu wanavyotoa. Haleluya! Mtolee Bwana kama ulivyonia wapi? Moyoni mwako. Sasa tunaposema ulivyonia moyoni mwako, vile unavyotoa inatupa tafsiri ya jinsi unavyomchukulia Mungu wapi? Moyoni mwako. Unakuja kanisani, unaenda kutafuta change ya 10,000. Change ya 10,000 upate 1,000 moja. Ukijitahidi sana upate 2,000 mbili. God, Mungu, Mungu. Alafu mtu huyo huyo unataka Mungu akubariki, akupe vitu ya kutosha, sio? Bwana anasema hivi, aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwa nini? Asiyeweza kuwa mwaminifu hata kwa kidogo alicho nacho hawezi kuwa mwaminifu kwa kikubwa atakacho kipata. Kwa inawezekana pia ubaili wako mbele za Mungu ndio unasababisha wewe kuchelewa kubarikiwa. Sababu Mungu anaangalia pia moyo wako huo. Tunakuambia kila siku, kila mtu na atoe kama vile alivyonia moyoni mwake. Mungu anaangalia moyo wako unatoa nini? Umekuwa mwaminifu hata kwa vile vidogo alivyokubariki? Kwa sababu anaweka thamani ya kile kidogo ulicho nacho na thamani ya kile unacholeta mbele zake, anakuta wewe sio mwaminifu, ni mshenzi tu. Anasema na uendelee kubaki hivyo ulivyo, sababu hata ukipata vingi utakuwa hivyo ulivyo. Inawezekana upendi sana naye asema, lakini ndio ukweli bwana.